Shida viongozi wa Simba.
Mm.
Shida viongozi wa Simba. Kama lengo lao Simba kumtoa Mangungu, vijana 10.
Mhm.
Kila mtu achukue chupa yake, hatoki yule. Hatoki. Lakini ipo sheria ya kumuondoa Mangungu.
Ndio.
Katiba yao inasema wafikishe wanachama 1000. Wanachama 1000 wakikubaliana Mangungu atoke, anatoka kisheria na katiba yao hiyo.
Mhm.
Palikuwa na mkutano juzi, walifika 1000.
Hawakufika.
Kwa nini hawakufika na wao hawamtaki Mangungu?
Na walishindwa hata kula wali wao.
Kwa sababu wao wenyewe kuna baadhi ya wanachama wa Simba, kuna viongozi wao wanawapa posho.
Mm.
Kwa hiyo wamegawanyika gawanyika hivi. Wakija kwenye maiki wanapiga kelele hatumtaki Mangungu. Alafu kiongozi anatafuta pembeni anawatia posho, safari inaenda. Ndipo mimi nakwambia na tuzo wako.
Mhm.
Kama Simba wako serious kweli, hawamtaki Mangungu, Mangungu anaondoka.
Ndio. Simba bado hawajaamua kumtoa Mangungu.
Hawajaamua. Hawajaamua.
Mhm.
Lakini wakitaka kweli kumuondoa Mangungu, Mangungu anaondoka.
Simba imekuwa ieleweki katika uongozi.
Simba inafedhesha taifa.
Mm.
Leo Watanzania wote wakuwa wananufaika kwa Simba kwenye mashindano ya CAF. Tukaiwekea dhamana Simba kwenye mashindano ya CAF, kiko wapi? Sasa hivi nani utamwambia mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, Simba anaenda? Utampa moyo Simba zidi ya Esperance da Tunis? Petro de Luanda nyumbani kwao, utampa moyo?
Na anaenda kusajili dirisha dogo.
Wanakuja na watu wao. Na taarifa nilizozisikia, wanaondoka Ureno, wanaondoka Brazil, wanaenda Spain.
Ehe.
Petro anafuzu.
Matumaini hakuna, yashakatishwa.
Ah, tayari. Mechi kama hizi lazima muwe na roho mbaya.
Mm.
Muwe na kitu kimoja. Wewe umeona juzi ile mechi ile. Mwarabu anafunga goli dhidi ya Yanga pale.
Mm.
Refa akiangalia juu anamuona kiongozi wake.
Mm.
Anakuambia twende.